Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asubuhi nyingine tena Bwana ameifanya. Karibu katika mkate wa asubuhi, tuweze kusikia neno la Bwana na kujifunza neno la Mungu pamoja. Na asubuhi ya leo ujumbe wetu tunaupata katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 13. Kutoka 12 na mstari wa 13 imeandikwa, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa ajili ya nguvu yako, e Bwana. Asante kwa ajili ya pendo lako la ajabu. Unatupenda upeo. Ulitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana, ukaja ukafa kwa ajili yetu. Bwana, ukafufuka kwa ajili yetu. Nami kama mjumbe wa injili yako, ninaomba utakaso kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Bwana, ninaomba useme naye asubuhi njema, kabla hajatoka, kabla hajakwenda kwingineko kokote. Bwana, zungumza naye na uguse maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana. Amen. Pendwa msikilizaji, ujumbe niliousoma ni ujumbe ambao unazungumzia pigo la mwisho lililowafanya wana wa Israeli waweze kutoka katika mikono ya Farao, yeye ambaye alikuwa anasema Bwana ni nani na Bwana ni mtu gani hata niwaruhusu mwende mkamwabudu. Farao aliona mapigo mengi katika nchi ya Misri, lakini hata hivyo hakuwapa ruhusa wana wa Israeli waondoke. Maji yote ya Misri yakageuka kuwa damu. Hata hivyo Farao hakuruhusu wana wa Israeli waondoke. Maji yakatoa uvundo, vyura wakaruka kutoka kwenye maji, mapigo ya chawa, mapigo ya kila namna, ya mvua ya mawe, lakini yote haya hayakumtisha Farao. Giza likatawala nchi yote ya Misri, lakini hayo yote hayakumfanya Farao awachie Wanaisraeli waende zake. Ndipo Bwana akasema, liko pigo moja limesalia, liko pigo moja limesalia. Ndugu yangu unanisikiliza, yamkini yako mambo yamefanywa na Bwana katika maisha yako, lakini hata hivyo bado maisha yako yameendelea kuwa kwenye vifungo. Yako mambo yamefanyika kwa habari ya maombezi kukusaidia utoke katika vifungo, lakini bado umejikuta upo kwenye mateso, ni kana kwamba hausogei, maumivu bado yanaendelea. Umeombewa lakini bado unapata shida. Umekwenda kwa waganga, umegharamia mali zako zote, lakini shida yako iko pale pale. Nataka nikwambie leo, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, liko pigo moja limesalia, na hili litakapotokea, Mungu Farao ataruhusu wana wa Israeli waondoke. Nami nimekuja kwako mpendwa, sijui ni jambo gani limekufunga kwa muda gani, sijui umeteseka muda gani, lakini leo liko pigo moja ambalo yeyote aliyekufunga, yeyote anayekushikilia, nasema katika jina la Yesu hata kushikilia tena. Liko pigo moja. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wachinje Pasaka, wamle Pasaka, na ile damu wapake kwenye miimo ya milango yao. Akasema usiku huo yuko malaika mwenye kuharibu, atakapopita atapita kila nyumba na kuua mzaliwa wa kwanza wa munyama na mzaliwa wa kwanza wa binadamu. Chochote kilichokizaliwa cha kwanza kitauawa. Lakini Bwana akasema, nitakapopita kwenye nyumba zenye damu, nitaiona damu na nitapita juu yake, nitaiona damu na nitapita juu yake. Ndugu yangu mpendwa, ikawa kweli usiku ule malaika mwenye kuharibu akapita kwenye nchi yote ya Misri, akasababisha vilio na mauti kwa wazaliwa wote wa kwanza, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao hata mzaliwa wa kwanza wa kijakazi anayekaa karibu na jiwe la kusagia. Walipoamka asubuhi, kulikuwa na kilio, kulikuwa na machozi, maana kulikuwa na msiba karibia kila nyumba, lakini hakukuwa na msiba kwa Wanaisraeli, maana walipaka damu. Ndugu yangu mpendwa, ninayo habari njema wakati huu tunapokumbuka habari ya Kwaresma, habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Ndugu yangu mpendwa, natangaza habari ya damu ya Yesu. Natangaza habari ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina uweza, ni damu ya Bwana wa majeshi. Wao walipaka damu kwenye miimo ya milango, lakini damu hii ilimwagika katika msalaba, ilimwagika Kalvari. Damu ina nguvu, damu ina uweza. Yamkini uliomba ndio, yamkini uliombewa ndio, lakini asubuhi ya leo ninaagiza damu ya Yesu, ninaagiza damu ya Yesu ifunike maisha yako, ifunike uhai wako, ifunike kazi yako, ifunike familia yako, ifunike chochote ulicho nacho. Damu ya Yesu inayonena mema, inene mema kwa ajili ya maisha yako, inene mema kinyume na damu za mizimu, inene mema kinyume na damu zilizomwagwa kwa ajili ya kukupinga, kwa ajili ya kukufanya usifanikiwe. Damu ya Yesu inanena baraka juu yako. Damu ya Yesu inanena uhuru juu yako. Haijalishi umekaa umeugua ugonjwa huo kwa muda gani, lakini leo ninatangaza habari ya damu. Damu ya Yesu ikuondoe kwenye vifungo vyako. Damu ya Yesu ikuondoe kwenye mateso yako. Wewe uliyepindana miaka mingi, umeteseka, umepata shida, leo ni siku yako ya kuachwa huru, ni siku yako ya kupokea uzima. Inuka, changamuka, maana Bwana anakutendea mema. Ninapohubiri namna hii, uko uweza wa Bwana unapita ukusaidie, ukuondoe. Iko nguvu ya Bwana inafanya uponyaji, iko nguvu ya Bwana inafungua mateso yako katika jina la Yesu. Ninabomoa kila viambaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila namna ya ugonjwa, kila namna ya mateso, kuonewa. Imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Ndoa yako imetekwa, damu ya Yesu inakomboa leo. Kazi yako imetekwa, damu ya Yesu inakomboa leo. Watoto wako wametekwa, damu ya Yesu inakomboa leo katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na palale, tunarudisha kwa jina la Yesu. Pokea leo, pokea leo, nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli, uinuke, uchanue tena kwa jina la Yesu.
Rikarapo yandoruba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maji unayotumia nageuza damu ya Yesu. Maji unayooga iwe damu ya Yesu. Maji unayokunywa iwe damu ya Yesu. Magonjwa yote yaliyokutesa, kuonewa kote kuliko kutesa, leo mwisho napiga kwa radi ya Yesu, ninaharibu, ninavunja kwa jina la Yesu. Bomoka, tii mamlaka, tii mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakufungua wewe uliyefungwa, wewe uliyeteseka, wewe mwenye mashetani, majini, mapepo, na agiza damu ya Yesu inafuta uhalali wenu wote wa kukaa ndani yake. Nafuta, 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 natangaza mwaka wa Bwana uliokubarika kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya mtoto huyu. Mateso uliyoyaona hautayaona tena kwa jina la Yesu, maana Mungu wetu ni moto ulao, moto ulao uteketeze vyote vilivyopandwa na adui katika maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji wangu, kiumesikia neno hili na Bwana amekutendea mambo mazuri na ungependa kutoa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, usisite kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni na kubariki, uenende katika siku ya leo katika baraka zake aliye juu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.